Makangale TV.
Ya, asante kwa kuitazama Makangale TV na asante pia kwa support ambayo umetupa kila siku kutokea hapa. Story kubwa ambayo ipo sasa hivi ni ndoa ya Alikiba. Ndio story ambayo tunaifahamu kubwa na kila mmoja anazungumzia engo yake kutokana na ile story ambavyo imekaa. Kuna wengine wanazungumzia mavazi, kuna wengine wanazungumzia wageni waalikwa, kuna wengine wanazungumzia mdogo wake Alikiba, kuna mwingine wanazungumzia Alikiba mwenyewe, lakini pia kuna wengine wanazungumzia ile energy drink ya Alikiba. So kupitia harusi yake ambayo imefanyika siku ya tarehe 29 Aprili imeleta story nyingine tofauti nyingi sana. Sawa, hayo yote tumeyashuhudia na kuna ambayo tumeyafurahia, kuna ambayo hatujayafurahia. Moja kati ya mambo ambayo hata sisi wenyewe hatujafurahia ni hili swala la kumkagua shemeji yetu ama wifi yetu. Ameanza kukaguliwa mara baada ya tukio la harusi. Wifi ameanza kukaguliwa kuanzia gauni alilovaa kwamba lilikuwa limembana, kifua kiko juu sana. Kwa vile ambavyo ameonekana huwa ameliweka kifuani pale, yani watu wameshaanza kumkagua wifi. Mawifi wameshaanza kutia nongwa kwamba gauni limekaa hivi na hivi na hivi wako. Kuna mlinganisho baina ya gauni la mke wa Abdukiba na gauni la mke wa Alikiba. Kingine ni kwamba watu wanaanza kuuliza maswali huko mtandaoni, nani kaoa kisu kati ya Alikiba na Abdukiba? Sisi kama Makangale TV hilo halituhusu na tunaliacha kama lilivyo. Pointi ya msingi ambayo tumekualika uitazame leo hapa ni kwamba picha ambayo imezungushwa kiduara inamuonyesha Mrs. Alikiba, yani Amina, akiwa anamtazama, I don't know alikuwa anatazama wapi, anamtazama mtoto, sio alikuwa na mawazo yake. Yani wakati mtoto Alikiba anaongea mbele ya wageni waalikwa, basi Mrs. Alikiba alikuwa amekata jicho ambalo limetafsiriwa huko mtandaoni. Umeona bwana, so mawifi wamekuwa mstari wa kwanza kutafsiri hilo jicho kulingana na vile picha ambavyo inaonekana. Sasa huko Instagram bwana, watu wamecomment kila mmoja kulingana na comment yake, yani vile ambavyo ameona ndo mtu amecomment. Kuna mmoja anaitwa Ana Joyce ameandika, huyu mama anaonekana ana roho mbaya kabisa bila kupepesa macho. Mwingine akaandika anaitwa Mobeto my BFF, anatumia jina hilo, akaandika ana jicho la kuficha chakula uvunguni. Mwingine akaandika nimegundua jicho baya la mama wa kambo alilomtazama mtoto wa mmewe. Hizo ni baadhi ya comment tu ambazo tumepita nazo, na pengine hizi hata akiziona Mrs. Alikiba hazitomfurahisha, na hata sisi hatujafurahi, lakini kwa sababu mawifi ndio amesema, basi tumeona sio mbaya tukakupatia kama habari, na we pia una nafasi ya kuchangia. Hii ndoa bado ni mpya kabisa, changa, na ndoa hii pia kwa bahati mbaya sisi wa Mbeya hatujaalikwa kama ulivyoona. Rais mwenyewe wa Mbeya Bwana Sudi Brown aliomba mwaliko mpaka dakika mwisho, lakini hajapewa ule mwaliko. Kwa hiyo na sisi ndugu zake ambao tuko huku basi tumekosa kama alivyokosa yeye. Sasa wewe unaonaje kwa story kama hizi ambazo zinaendelea mara baada ya ndoa ya Alikiba? Ni sahihi kumkosoa ama kumchokonoa wifi yetu, shemeji yetu, ama si sahihi? Weka comment yako hapo chini na usahau kusubscribe na kushare habari hii popote pale Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp. Hii inaitwa Makangale TV. Asante.